Tegemeo letu. Naomba nisikie vigelegele vingi kwake.
Asante, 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 asante sana. Karibuni, naomba tuketi. Wow, asante. Karibu sana mheshimiwa.
Waamini wa Kigango cha Mtakatifu Antony wa Padua Nyeburu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba Padri ambaye pia ni dekano kutoka parokia ya Mtakatifu Yohane wa Pili, mwenyekiti wa kigango chetu hiki cha Nyeburu, ndugu yangu John Gustav Mtumbuka, katibu wa kigango hiki Mrs. Jacqueline Sindo, viongozi wenzangu, kianza kutambua uwepo wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyeburu, ndugu yangu na rafiki yangu Hamisi Gea, wale tulioambatana, ndugu yangu mdau wa maendeleo Kaniki, ndugu yangu Ima, lakini tambua uwepo wa viongozi wa chama na jumuiya zake. Paroko, tatusamehe sisi hawa ndio waajiri. Waamini wa kigango hiki, kipekee watoto wa utoto mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, awali ya yote na mimi nimshukuru Mungu. Mimi ndiye mbunge wa jimbo la Ukonga. Ameeleza vizuri sana rafiki yangu mwenyekiti wa mtaa. Hiki tukienda hivi tutakutafutia uenezi wa wilaya, maana mna kazi nzuri kama kupata mtu akakusaidia kusema. Mimi ndiye mbunge wenu wa jimbo la Ukonga, lakini imempendeza Mungu na imempendeza Mheshimiwa Rais nimsaidie kazi. So unapofanya kazi ya serikali, kama ulikuwa ni mbunge wa jimbo moja, nchi na majimbo 260 na kitu, kwa unahitajika maeneo yote wakati wote. Na huwa nawaambia wasaidizi wangu, simsemei Mheshimiwa Rais, lakini atapogundua waziri huyu kazi yake kushinda Ukonga, atakurejeshea majukumu unayoyapenda zaidi. Kwa kuwa nimeendelea kuaminiwa, basi mimi nashukuru Mungu, naamini natenda haki ya kutimiza wajibu wangu ya kazi za kitaifa. Sasa unapotimiza majukumu ya kazi ya kitaifa, maana yake jimboni huwezi kuonekana kama ilivyokuwa awali. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na nimshukuru Mheshimiwa Gea, amelirudia hapa. Juzi Mheshimiwa Rais alipita jimboni kwangu akiwa anazindua treni ya SGR. Moja kati ya mambo aliyosema, alinisemea na kuniombea sana kwamba mkiniona sipo mjue nahangaika na yale aliyonipa. Baba Paroko, jimbo la Ukonga ni tofauti na majimbo mengi nchini. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, jimbo hili ndio la kwanza nchini kwa idadi ya watu. Lina wananchi 921,000. 921,000. Sasa sina nia ya kufanya mlinganisho wa aina yoyote, lakini kama Baba Padre una waumini wako hapo wanatoka mkoa wa Njombe, wafahamu tu mkoa mzima wa Njombe una watu 857,000.
Imeisha dakika ile simu ya kamera yangu.
Ili kupata picha, maana usipofanya ulinganisho huwezi kujua idadi ya watu. Mara ya mwisho niliuliza, niliambiwa parokia tu za kanisa Katoliki jimbo hili zipo 21. Na ndio maana unaweza kukuta ziko parokia nyingi sijafika, na vigango ndo kabisa wala sijaribugi kufika kwa sababu hakuna jinsi nitavimaliza. Lakini nilialikwa hapa. Nilialikwa Na kwa yale majibu ya haraka haraka ya ofisi ya mbunge, kwanza Kigango, kwa namna yote siwezi kufika. Sababu hata nikitaka kufika sina nafasi za kutosha kuweza kufika vigango vyote. Sisi viongozi wa watu, ukishaonekana hapa leo Nyeburu, kigango kingine lazima kikualike. Kwa hiyo ukitaka kwenda sehemu lazima ujue una uwezo wa kwenda sehemu nyingine. Kwa majibu yale haraka haraka ilikuwa kwa namna yoyote nisingeweza kuja. Lakini namshukuru Mungu nimepata kibali leo nimeweza kufika hapa.
Makofi tafadhali kwake.
Na hapa kwenu mnazo sifa. Nazitaja sifa hizi ili kigango kingine kitaka kunialika kijipime kama kinazo. La kwanza, mnaye muumini mwenzenu wa kigango hiki, Mheshimiwa Reuben Kwagilwa.
Makofi.
Sio tu ni rafiki yangu, maana wabunge wote ni marafiki zangu, lakini amepambana kweli pale bungeni. Amenisisitiza, ameniomba sana niweze kufika hapa. Mtamfikishia salamu zangu, najua ratiba zimeanza za kamati za bunge, kwa lazima ana majukumu pale Dodoma. Lakini la pili, kwa tunazungumza hapa kwenye kata hii ya Buyuni, kwenye mitaa minane ya kata ya Buyuni, mtaa wa Nyeburu ni nusu ya kata ya Buyuni.
Makofi tafadhali kwetu.
Kwa sisi tunaangalia Nyeburu kama kata, ni pale tu uwezo wa serikali utapokuwa umewezekana, lakini sisi tunaangalia Nyeburu kama kata. Lakini mtaa huu mnaye mwenyekiti.
Makofi tafadhali kwetu. Sifa ya tatu hiyo.
Kumkuta hapa ni jambo moja, lakini na nyie mmemsema wenyewe kwenye risala yenu kazi anazozifanya. Mwenyekiti Gea anafanya kazi kubwa, nampongeza sana. Lakini mwenyekiti ni rafiki yangu, kwa naye amenisisitiza. Lakini hapa kama mlivyosema wenyewe, mnao watu mashuhuri, na sijapata uthibitisho, lakini nasikia kule Mtakatifu Yohana wa Pili wanalia tokea kigango hiki kianzishwe kama vile parokia imekatika kipande. Kwa mnayo miamba hapa.
Makofi kwetu.
Nilipofika nilimuona Macha, sijui kama bado yupo. Yupo.
Popote alipo Macha, tafadhali aweze kumsalimia mgeni rasmi kwa mkono wake.
Lakini mnao kina Mzee Sungura, mnao kina mwenyekiti Mtumbuka na wengine wengi ambao ni watu ambao wanafanya kazi kubwa ya kumtumikia Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Na unajua wakazi, sisi watu wa serikali tunayo kata ya Buyuni, tunayo kata ya Chanika, tunayo kata ya Zingiziwa. Lakini wakazi wa huku wao kuanzia pale mbele ya Kinyamwezi mpaka karibia na Mvuti wenyewe wanaita Chanika. Kwa wale ambao hawajui ile mipaka ya kisiasa, mimi nikutana nao sasa, mimi nakaa kwako wapi? Chanika. Chanika sehemu gani? Sasa Nyeburu, na Nyeburu sio Chanika. Kwa hiyo watu wengi huku tunakutana, sababu kama Ima huyu ni Wazingiziwa. Lakini muunganiko wa Zingiziwa na Chanika ndo kabisa hakuna hata wanaofahamu mipaka. Lakini muunganiko wa Chanika na Buyuni ni muunganiko wa kihistoria ambao pamoja na mipaka hii tunayoitengeneza serikali haitakaa isaidie kuvunja ile miunganiko ya kindugu. Kwa nilikuwa Chanika, actually nilikuwa Zingiziwa kama wiki moja na nusu iliyopita, nikasisitizwa kweli. Na unaposisitizwa na watu kama hawa kina Ima hawa, ukianza kuwakatalia na huko tunakoelekea sio kuzuri sana. Kwa nikasema leo nitakuja. Lakini niliwatahadharisha kwamba nina ratiba ngumu sana siku ya leo. Kwa wakaniomba hata nikishindwa kuja kwenye misa asubuhi, basi nije mchana, hata kwa lisali moja linatosha, Namshukuru Mungu nimepata kibali cha kuja kushirikiana nanyi, na washukuru sana kwa kunialika.
Makofi.
Nawashukuru ninyi kwa sababu yale tutakayofanya hapa kwa namna yoyote ile, pamoja tunafanya mbele ya wanadamu, lakini vile vile tunamfanyia Mungu. Kwa ninyi kunialika, kwa wale wote walionisisitiza kuja na kwa mimi kufika, yote namshukuru Mungu kwa sababu kwa namna yoyote ni moja kati ya utume ambao naamini inahesabu kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Jambo la pili, niendelee kuwapongeza Kanisa Katoliki, na nilimkosa Baba Askofu kwa sababu nimeambiwa ana ratiba nyingine, mtamfikishia salamu zangu, lakini vile vile na mimi nitatafuta njia ya kumfikishia salamu. Naendelea kulipongeza Kanisa Katoliki pamoja na kazi zote, lakini kuendelea kufanya kazi ya malezi. Watoto hawa mnawaona kwenye utoto mtakatifu, mbegu mnayoipanda kama kanisa ni mbegu itayomea na kubaki kwenye mioyo yao, na wakikua watakuwa si tu watu wenye kumcha Mungu, lakini watakuwa Watanzania na wananchi wenye hofu ya Mungu, na ndio jambo kubwa ambalo linafanya taifa kuwa na jamii ya watu wenye kuweza kuwa na maendeleo, lakini wenye kuweza kushirikiana pamoja na serikali yao katika kujenga uchumi wa taifa. Na wapongeza sana. Wametusomea hapa ngonjera kama alivyosema katibu. Ngonjera ile ukiisikiliza hata mtu ambaye ni mgeni unapata majibu ya kila jambo. Historia ya kigango hichi, wale wote walioshiriki kwa namna moja ama nyingine toka kigango kinaanza, na wamewapongeza kazi walioifanya Baba Paroko wa Parokia Mtakatifu Yohane wa Pili, lakini na mapadri wote wanaotumika kwenye kigango hiki, Padri Matayo Mwakasege, sijui kama yupo au naye amepata udhuru, lakini na wale mapadri wote ambao kwenye ngonjera ya watoto wetu, lakini vile vile kwenye risala ya katibu wa kigango hiki wametajwa. Padri Matare Matayo Mwakasege nimeshamtaja, Padri Lawrence Mkinga na wengine. Natumia fursa hii kwa niaba yangu binafsi kuwashukuru kwa kazi wanaofanya katika kujenga kigango hiki. Sasa kuna neno hapa lilisema mwenyekiti wa mtaa. Kwanza nimshukuru, alinikumbusha, wala mimi nisingekumbuka. Na wakati mnaanza kunialika, naamini wakati hata kamati tendaji inaanza kuandaa risala, nilikuwa waziri wa ardhi. Kwa yako mengine mlikuwa mnaandika nikiamini nikija hapa kama waziri wa ardhi naweza nikawa na kauli nayo. Lakini amenikumbusha jambo hapa mwenyekiti wa mtaa. Mimi tokea nikiwa meya wa manispaa hii ya Ilala nilikuwa naheshimu sana matumizi bora ya ardhi. Na kwa gharama yangu mwenyewe niliajiri wataalamu wa ardhi na nikawaleta kwenye mitaa yote ambayo ilifanyiwa upimaji. Maana kwa jimbo langu maeneo mengi yalikuwa hayajapimwa. Lakini maeneo yaliyopimwa yalikuwa ni kwenye viwanja ambayo wakazi wa Kipawa ama waliohamishwa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere walihamishiwa. Niliwaleta ili wahakiki viwanja vile, watambue viwanja vya huduma na wenye viti wa mitaa waweze kuvitambua. Na nikaleta greda kwa gharama zangu mimi mwenyewe ili wapasue mabarabara, ili watu watakaojenga hapa wasijenge holela wakati eneo limepangwa. Na nikupongeze sana mwenyekiti, umefanya jambo kubwa sana.
Maana mimi nilichokifanya ni kutambua yale maeneo ya huduma, lakini wewe ulipogundua kuna maeneo ya kuabudia ukashawishi wenzetu wa kanisa la Roman Catholic, wengine wa Anglican, wengine wa KKKT, wakaomba maeneo haya, na ndio chimbuko la kigango hiki. Naamini kabisa Mungu atakubariki kazi uliyofanya. Sasa mniruhusu baada ya kuwapongeza, na nyinyi wenyewe mmesema kwenye risala yenu, ukichukua kuanzia mwaka 2021 mpaka leo ni siku chache sana. Nilimwambia Baba Askofu alipokuja pale Pugu akiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi watu wa Ukonga parokia zetu zilikuwa ni mbili. Parokia ya Ukonga sisi tunaita ya Mwamvuli, mnaenda pale siku hizi zaidi hata kanisa la Mwamvuli hamlioni, lakini na parokia ya Pugu. Hiyo ndio zilikuwa parokia zetu mbili za Ukonga. Sasa mji umekuwa, makazi mapya yameongezeka na nguvu kubwa imekuja kwenye maeneo haya mapya. Na nilisema pale awali kwamba sasa tunazo parokia 21 kwenye jimbo hili la Ukonga. Na mimi niendelee kuwapongeza kwa kasi mnayoenda nayo, naamini mtafika mbele. Mungu awabariki sana.
Amen.
Leo mmenialika kwenye uzinduzi wa harambee ya nyumba ya mapadri, na kama ninyi wenyewe mlivyosema na kama wote tunavyotambua kwamba leo asubuhi mlikuwa na misa na Baba Askofu alikuwa hapa, na tumekuja kwa pamoja kuzindua harambee hii. Lakini niwapongeze, kwenye taarifa yenu mmeeleza wazi kwamba tayari kwa kiasi shilingi milioni 67, sio pesa kidogo. Nawapongeza sana sana.
Makofi kwetu tafadhali.
Mmesha kununua baadhi ya maeneo, na kwenye maeneo hayo kuna nyumba ambayo sasa nataka kuifanyia ukarabati mkubwa ili itumiwe kama nyumba ya mapadri. Lakini vile vile ziko changamoto nyingi, na nimshukuru sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu yangu Hamis Gea, ambaye katika neno lake dogo la ukaribisho amelizungumzia kwamba tayari tumeanza ujenzi wa kituo cha polisi pale Nyeburu, na ni kweli ni jitihada zake yeye mwenyewe binafsi, na mimi aliponishirikisha tulipambana tukaezeka kituo kile. Naamini kwa maombi yake na katibu wangu yuko hapa, tutaongeza kasi kikamilike, na nitawasiliana na jeshi la polisi tufungue kituo cha polisi kwenye.
Makofi tafadhali mengi ya kutosha.
Lakini tumie fursa hii vile vile kumshukuru sana na kumpongeza kamanda wa polisi wa wilaya ya polisi ya Chanika OCD Chiko kwa jitihada alizoonyesha. Unajua, tukiwa tunasikiliza risala baba paroko tunakuwa tunasikia matatizo. Sasa unaposikia tatizo na wenzako walishaanza utatuzi, ni jambo la kupongeza, na mimi naungana nanyi kumpongeza sana kituo na kamanda wake wa wilaya.
Amen.
Sasa yako yale ya maeneo, tunasema risala iliandaliwa ikiwa inaamini kabisa msikia risala anaweza akawa ndo yeye mwenyewe mbunge wa jimbo na yeye mwenyewe waziri wa sekta husika. Kama mbunge wenu, na mimi nitashirikiana nanyi kuwasiliana na Mheshimiwa Waziri na wataalam kuona hayo mnayoyasema uwezekano wake upoje katika kuhakikisha maeneo hayo kama yapo yanaweza kuwa na tija katika kuhudumia jamii ya wanaumini.
Makofi tena. Safi.
Sasa yapo ya maji, niseme nimelipokea, lakini kama mlisikia, maana siku hizi hata hatuwalazimishi mje kwenye mikutano, lakini kwa kutokana na ukuaji wa teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo vile vile imempendeza Mheshimiwa Rais kuisimamia, naamini hata wengi mmesikia wakati namshukuru Mheshimiwa Rais juzi pale Pugu.
Tayari tuna miradi mingi mikubwa ya maji kwenye jimbo hili, na moja kati ya maeneo yanayonufaika kwa mradi ule wa kutoka Kisarawe kwenda Pugu ni pamoja na kata ya Buyuni na Chanika. Kwa wakati tunaangalia uwezekano wa kupata kisima, nitamtuma meneja wa DAWASA wa wilaya hii ya Ukonga aje aone eneo hili na usambazaji wa maji kama inaweza kufikiwa, ili tatizo hili tushirikiane liweze na lenyewe kufika mwisho.
Amen. Makofi tafadhali kwetu. Safi.
Waamini, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa kabla sijatoa shukrani, na nimeitwa hapa kwenye harambee, nimeambiwa pale asubuhi kuna watu wameshaanza kuchangia. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza sana wale ambao wameshaanza kujitoa kwa ajili ya kuchangia ujenzi ama ukarabati wa nyumba hii ya mapadri. Tumie fursa hii sasa kuwaita wale wenzangu na mimi ambao tumekuja mchana.
Yes, asante.
Wale wenzangu na mimi ambao tumekuja mchana, hatujachelewa, ndio ratiba tuliokuwa tumepanga. Sasa hii umechangia asubuhi, ndio umefika sasa hivi. Kina Macha wamechangia asubuhi. Asubuhi. Lakini sasa Macha nimefika mimi na wewe ulisisitiza kuja. Sasa ndo gharama hiyo sasa ya kunisisitiza kuja. Sasa una kazi ya kuja kusema tena kidogo. Kusema kidogo ni vyema, lakini na wale ambao nimeambatana nao basi MC utawapa mic ili na wenyewe waseme wanamchangia Mungu kiasi gani katika kazi hii ya ujenzi wa nyumba ya mapadri.
Amen. Amen mheshimiwa. Kwa ruksa yako mheshimiwa, nianze wapi? Karibu sana.
Kristo, na shukuru sana kuweza kuja kushiriki pamoja na kwa kuungana na mheshimiwa mbunge wetu Jerry Silaa. Naomba nitachangia shilingi 500,000, lakini mkononi nina 200,000 hapa.
Makofi tafadhali. Naomba katibu mweka hazina, karibuni hapa waandishi wangu. 200,000 ametanguliza. Asante, naomba tusubiri kidogo kwa sababu zoezi hili linaendeshwa chini ya mheshimiwa apate peji hiyo. Umeipokea. Asante sana mheshimiwa. Karibu sana.
Kristo, nashukuru sana kwa kuweza kufika hapa na mimi kwa kumuunga mheshimiwa na pamoja na kuona namna ya kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, naomba niahidi shilingi milioni 1.
Makofi kwa hazina yetu nyingine hiyo. Asante, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Macha, karibu kwenye stage huku. Hawa ndio Wakongo ambao wanasababisha kigango chetu kionekane bora kweli kweli. Makofi kwa Macha tafadhali. Karibu sana.
Nashukuru kwa nafasi hii, nimshukuru sana Mheshimiwa Jerry Silaa kwa nafasi aliyotupatia, na kwa neema ya Mungu tumeshawajibika eneo la kwanza, lakini kwa kuwa ni jambo letu na kwa nafasi ya mheshimiwa huyu, nifurahi kwa kuona, nifurahi kwa sababu umefika, lakini zaidi ya yote ni kuahidi nikijaliwa neema nitatoa pia mimi 150,000. 150,000. Lakini kabla kuendelea, najua vizuri unanionyesha wewe, lakini aliyefanya ukajua nafasi yangu ni Mheshimiwa Gea. Sasa nimwalike Mheshimiwa Gea kwa sababu tulikubaliana achakanyaga mguu wake hapa, Gea lazima awajibike, na kwa kuwa yuko hapa na imani atawajibika. Sasa naomba Na ana watu wake. Alinipa maelekezo. Nimeyapokea, nimetii, tupo pamoja. Mheshimiwa Gea, mpaka sasa kwangu Macha ni 750,000. Kwako shilingi ngapi? Karibu.
Makofi kwa Macha hadi sasa na 750,000. Tuje kwa mwenye mtaa. Karibu sana Mheshimiwa Hamis Gea.
Asante. Asante Mheshimiwa Mbunge, na vile vile ni waziri kama ulivyosema mwanzo. Hili jambo tumeanza mwanzo wenyewe, tunafahamu wenyewe na tunaendelea nalo. Mimi nafanya mambo mawili. Ahadi yangu ya jumla shilingi 500,000. Ila leo naanzia shilingi 200,000 hapa hapa. Lakini ahadi yangu shilingi 500,000, ila leo naanza shilingi 200,000, kwa sababu ukitoa ahadi bila kutoa naye ni mtihani. Toa nyingine bakisha.
Nani kama Gea? Nani kama Gea? Macho unasemaje? Safi hiyo. Piga topu kidogo hapo. Unasemaje? Piga topu. 750. Kwa nini usiweke 8? Afu ongeze.
Kuna kesi kama iko vizuri tuambie. Tusimwambishe mheshimiwa. Kama ametoka kwenye 5 atafika kwenye 10. Mimi naweka 10, 15. Maana ni mkuu wetu.
Hai, Mheshimiwa Gea, unatuambiaje? Anataka kupiga 1,500,000. Wewe ongeza kidogo tu, unasemaje unapanda hapo? Anasema ukipanda kidogo tu, yeye anapiga 1.5. Je, utapanda tano yako kidogo?
Mimi napanda itakuwa 600,000.
Anapanda 600,000. Makofi kwa mheshimiwa wetu tafadhali. Macha hawezi kutushinda yule bwana. Hawezi kutushinda. Tuambie.
Shindwa. Ndio maana akakiri 600,000. Na mimi natamani 600,000 itoe. Sasa mimi 200,000 na hakika kabisa mimi natosea kidogo, maana najua kesho kutwa nagombea huyu jamaa na namheshimu sana. Na anajua nafasi yangu. Kwa heshima hiyo mimi na 2, yeye asogee afike 1. Nguvu yake najua tunalingana naye kidogo, hatuna shida sana. Karibu.
Kwa hiyo jumla ngapi? Wewe jumla ngapi?
2.
2. Makofi kwake tafadhali Macha. Mheshimiwa.
Mwenyekiti Gea, Mzee Macha alikuwa 750,000, wewe ukatoa 500,000. Sasa yeye akakuchallenge ukifika milioni, yeye atafika 1,500,000. Sasa ukaenda 600,000. Akasema sasa ameona kuonea huruma, wewe baki milioni, yeye atafika 2,000,000.
Mtihani huo.
Sasa wewe ukisema ubanie hiyo 400,000 ya kuongezea hapo, maana yake unamnyima Mungu.
Bana mheshimiwa, sababu sisi wengine tunaahidi kile ambacho tunaki, kwa sababu hatutaki kufurahisha, lengo kumfurahisha Mungu. Unaona, lengo kumfurahisha Mungu. Pambana kile ambacho unajua utakiweza. Kwa hiyo mimi na mambo mawili. Cha kwanza, Mheshimiwa mbunge, Macha huyu ndio mwenyekiti wangu wa kamati ya urasimishaji. Yaani mtaa mzima wa Nyeburu yule ndio mwenyekiti wa kamati ya urasimishaji. Baada ya kuna mtu ambaye tulimpa ile kazi akatafuna hela za wananchi. Kwa hiyo tukamfukuza kwenye mkutano. Kwa hiyo yule ndio kashika nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya urasimishaji. Kwa hiyo lazima umtambue, naye ni muhimu kwenye mtaa wangu. Anabeba jukumu zito la ardhi. Kipindi kile ukiwa waziri wa ardhi pale kliniki ya ardhi, na yule alikuwepo pale uwanjani. Kwa hiyo mimi kwenye 600,000 nitaongeza shilingi 100,000. Asante.
Makofi 700,000.
Hapo kwenye 700,000 ya mwenyekiti, na mimi nitamuongezea 300,000.
1,000,000. Haya sasa. Macho unasemaje? Nije.
Macha ndo atatoa 2,000,000 sasa.
Gwehe.
Mimi nisingetoa ile 300,000, nisingetoa ile 300,000 mngekosa hapa 1,250,000 ya Macha.
Tuthibitishie hapa. 1,000,000. Nimekuelewa sana mheshimiwa. Umepokea. Kwa hiyo tunarudi kwenye ahadi yako. Jumla sasa unatuambia tunahitaji shilingi ngapi? 2,000,000. Makofi kwa Macha tafadhali. Mheshimiwa Macha, toka mheshimiwa amekuja hujampa mkono. Twende ukamsalimie. Msalimie mheshimiwa. Makofi kwa Macha tafadhali. Baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba yetu we. Baba huyo, baba. Mheshimiwa Waziri alisema kwamba hapa kuna vigogo, ndio maana alisema lazima atakuja. Unaona mambo haya? Kwa hiyo hapa sasa tuna milioni 3 kwa haraka haraka tu hapa. Asanteni, makofi kwao tafadhali. Asante sana.
Yesu Kristo. Waamini wa Mtakatifu Antoni wa Padua, tumsifu Yesu Kristo. Nilimuona Deo pale, sio kapotelea wapi? Kweli? Usafiri. Amani.
Amani, makofi kwake tafadhali. Karibu kwenye stage. Juma. Karibu sana Amani. Yupo katika msafara wa mheshimiwa, naye pia anahusika na amekuja kwa swala hili. Kwa hiyo tumsikilize naye anamsupport vipi mheshimiwa hapa tafadhali. Karibu sana Amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni mkazi wa Zingiziwa, ila kwa sababu hii ni jambo letu sote, natoa 50,000 na naahidi 50,000 kwa jumla ni 100,000. Asante.
Asante sana. Makofi kwake tafadhali.
Mheshimiwa, huyu kijana bwana ni graduate wa ardhi, alisema ngoja nikamwone waziri wa ardhi. Nikamwambia hapana.
Akusoma mkeka.
Sema mkeka amechelewa.
Nashukuru sana. Nilimuona Donald na muda nao umeenda, nadhani kuna watu wameji-excuse. Kama kuna mwingine sijamuita kwa jina yuko hapa.
Nadhani mheshimiwa kuna mkono hapa. Karibu sana.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Josephus Mani Shila, ni msaidizi wa mheshimiwa mbunge. Tuko kwenye msafara mmoja. Mimi nitachangia 50,000. Sababu jambo la kuchangia ni binafsi na kutoa ni moyo, sio utajiri.
Asante sana.
Na mimi nitaangalia kwa karibu sana hesabu zangu siku zijazo. Sika nimetoa kwa mkono mwingine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naamini zoezi hili ni endelevu. Baba Paroko, mwenyekiti, ni waahidi siku moja nikipata muda nitakuja kusali hapa.
Amen. Karibu sana baba.
Lakini waombe mnifikishie salamu zangu kwa waamini wote wa kigango hiki kwamba nilikuwa hapa na nimezindua changizo hili na ninawaomba sana washiriki.
Amen.
Mimi naamini kwa nilivyosikia kwenye risala yenu, waamini wa kigango hiki hamuhitaji kusukumwa sana. Kila mtu anajua jukumu lake kwa Mungu wake na katika maendeleo ya kigango hiki.
Amen.
Na mimi sasa mniruhusu, wakati mwenyekiti Gea anachangia, alisema yeye anaahidi 500,000 leo atoa 200,000, maana watu bila kuona unatoa hawawezi kuelewa. Sasa mimi nimefanya siasa muda mrefu kidogo. Sisi viongozi wa kisiasa bwana, ukiahidi hapo kaondoka, watu hawakuelewi kabisa. Kwa sisi tumeshajizoesha kidogo, unachotaka kufanya lazima uhakikishe kipo kamili. Lakini vile vile mara nyingine tunawashirikisha marafiki zetu, na inawezekana kabisa baada ya hapa akatokea mtu mwingine akanishika mkono na niwathibitishie nitawafikishia.
Amen.
Gau yuko hapa? Ashaidi 1.2. Amefika? Amtuma mke wake. Mama Gau yupo? Ameshatoka. Nitampa salamu zangu. Kwa mimi naomba mniruhusu niwachangie shilingi milioni 2.
Makofi na vigelegele kwa mheshimiwa wetu tafadhali. Wow. Mhasibu wetu.
Mweka hazina yuko wapi?
Karibu kuna stage tafadhali mweka hazina.
Maana mweka hazina ndo salamu zitafika vizuri zaidi.
Mweka hazina, karibu, no, karibu huko mama, karibu pita mbele. Pita huko tafadhali. Yes. Makofi kwa mweka hazina wetu wa Kigango tafadhali. Karibu sana. Mheshimiwa anakabidhi milioni 2 cash. Wow, makofi tena kwake. Asante sana baba. Asante sana mheshimiwa. Asante.
Mimi nichukue fursa hii kuungana nanyi kuwashukuru wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika kuhakikisha harambee hii inaandaliwa, lakini na sherehe hii kubwa inafanyika. Nilipokuja hapa nilikuta watu wanakula, MC akataka kuharakisha, nikamwambia najua muda wangu ni mdogo, lakini acha waendelee. Sasa mwenyekiti akaniuliza utakula kidogo? Nikamwambia naachaje kula chakula kimebarikiwa na askofu?
Amen. Amen.
Na kila mtu anakula kazini kwake.
Kabisa.
Sasa kama Masimba leo nimetoka toka asubuhi nataka nile wapi? Kwa nawashukuru sana kwa maandalizi mazuri, nawashukuru kwa chakula, Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini nawashukuru wote kama ninyi mlivyowashukuru. Nirudie na mimi kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Stefano Somba kwa kushirikiana nanyi siku ya leo. Lakini niwashukuru mapadri kama nilivyofanya pale awali, kwamba padre utafikisha salamu kwa niaba ya watumishi wote wanaotumika kwenye kigango hiki. Nishukuru kamati tendaji, mnafanya kazi nzuri, kazi kubwa, Mungu awabariki sana. Niwashukuru waamini wote na wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeshiriki kwenye shughuli hii, Mungu awabariki sana.
Amen.
Wale wageni wote tulioambatana, naamini nanyi mlikuwa na shughuli nyingi za kufanya siku ya leo, lakini mkaamua kuacha shughuli hizo tukaambatana kuja hapa. Naamini mmefanya kazi ya Mungu na Mungu atawabariki.
Amen.
Nirudie tena, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Hamis Gea, unafanya kazi nzuri, ikiwa ni matamanio yangu na wenye vitu wengine wajifunze kwako kuishi na jamii. Huwa nimekuwa nikiwaambia watu, nadhani kwa wiki hii watu wengi niliokutana nao, kwamba napata tabu wakati mwingine wa Tanzania tunasikia ila hatuelewi ama huwa hatusikilizi. Kama mlimsikia Mheshimiwa Rais akituapisha Ikulu siku ile ya Ijumaa, alituelekeza sisi ni viongozi wa watu, na msingi wa utawala wa nchi hii kwenye katiba ni watu. Watu ndio wanaweka viongozi kwa ajili ya kusimamia mambo yao. Kwa sisi viongozi wa watu, kwa namna yoyote, hata kwa muda mdogo, ni vyema tukawa tunatenga muda kwa ajili ya kushirikiana na watu. Mwenyekiti Gea, unafanya kazi kubwa, Mungu akubariki sana.
Wow, asante.
Niwashukuru wenzetu wote, wanahabari, wapiga picha na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameshiriki katika shughuli ya leo. Lakini kipekee na kwa upendeleo ni mshukuru katibu wa kigango hiki kwa kutusomea risala iliyoandikwa vizuri sana. Mungu akubariki sana kwa kazi yako unayoifanya.
Makofi. Asante.
Mwisho, sio kwa umuhimu wake, niwatakie kila laheri katika kazi mnayoifanya, katika ujenzi na huduma mnayoifanya kwa kazi ya Mungu, na katika kazi zote ambazo mnazifanya, na wale ambao na shughuli zenu, basi Mungu awatangulie katika shughuli zenu. Kesho ni siku ya kazi, na kama nilivyosema, nitajitahidi kutenga muda siku za usoni, siku moja nije tushiriki pamoja.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.